Fanyika hapa mjini Kampala, huku washikadau wakiangalia mbinu kadhaa za kuwekeza au za kuwasilisha sekta hiyo katika ufanisi mkubwa. Sasa warsha huo unanuia kuongeza ushauri katika mataifa mbalimbali humu nchini na mataifa mengine jinsi ya kufanya au kutumia vifaa vinavyopatikana kwenye mataifa kuwekeza na kuinua viwango vya uzalishaji.
Kutokana na utaratibu wa juhudi zinazowekwa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, Uganda imeshachukua hatua ya mabadiliko ya kawi na uchimbaji mafuta.
The term really, the world over now as we transition, is called just energy transition, a just one, so that as you transition, you don't injure the economy, the world economy, or the country's economy. So towards the moment the world decided to move, just transiting.
Uganda imebobea katika wingi wa madini na mali asili vinavyochangamana katika mseto wa ajabu, na iwapo hatua za kutosha zikichukuliwa kuyahifadhi, yatachangia pakubwa maendeleo ya jamii na uchumi wa taifa.
So the question is, where do you get all these revenues to invest? And now that's how you come back to the issue of the resources you are endowed with. How do you exploit these resources to be able to invest in all these options to ensure your energy security?
Hata hivyo, Uganda imeachwa katika njia panda kutokana na ajenda ya ulimwengu ya kuendeleza mabadiliko ya hali ya hewa yaliyo na mkabala mwema na maliasili na kawi.
We need to make sure that the little resources that we have, the revenues that we generate from the extractives, is invested in renewable or clean energy sources. And one of the challenges that the country is confronted with is high level corruption, where we are losing actually a lot of revenue. And therefore, we must be able to manage corruption levels in this country so that the little resources that we have then can be efficiently utilized.
Yameorodheshwa miongoni mwa vyanzo vikubwa katika uchafuzi wa mazingira, na iwapo matumizi yake hayatapunguzwa, hatari zaidi inakodolea ulimwengu macho. Dennis Igoa, UBC Habari.
Asante Dennis kwa taarifa hiyo. Habari zingine zinasema kwamba waziri wa huduma za umma Mukasa Mululi amehakikishia wawekezaji kwamba serikali ya NRM iko tayari kutoa msaada wowote kuhakikisha kwamba uwekezaji unaendelea. Waziri huyo ameyasema haya kwenye hotuba yake alipomwasilisha makamu wa rais wakati wa uzinduzi, wakati wa karamu ya kuadhimisha miaka 10 ya shirika la Visionaries of Uganda Awards hapa mjini Kampala.
Continue to support this cause and champion national transformation and look forward to celebrating the attainment of Uganda's Vision 2040.
This award is an achievement. It is for our staff who have worked tirelessly, all the staff of DIT, as we celebrate 50 years. We are in that direction. And under human capital development, we are a critical source to ensure that that strategic plan and even NDP3 is implemented.
What this award means to Sasakawa is that whatever we are doing to improve the lives of smallholder farmers is indeed impactful, and our partner, the government and all other development partners we are working with are appreciative, and indeed we are changing the lives of smallholder farmers from subsistence to being commercial.
The number of activities that we do routinely, but those that stand out, one is that the National Drug Authority has a National Drug Quality Control Laboratory that has been approved by the World Health Organization. It's pre-qualified by the World Health Organizations. We are also certified by ANAB.
Wito umetolewa kwa umma kuendelea kuongeza nguvu katika matumizi ya maabara au huduma za maabara ili kufanya uchunguzi wa mapema kwenye wadudu wanaosumbua ng'ombe.
Haya yamesemwa na washikadau ambao wanaangalia zaidi wadudu ambao wameongezeka zaidi katika usumbufu wa mifugo haswa ng'ombe. Haya yamesemwa na maafisa wa afya kutoka shirika la afya la National One Health Platform ambalo limeongeza kwamba wadudu hatari kwa ng'ombe sasa wameongezeka maradufu. Wadudu walio na hatari kwa viumbe husumbua wanadamu, mimea na wanyama hasa wakati wa matumizi mabaya ya dawa. Haya yamebainika wakati wa warsha wa kudumisha wiki ya wadudu ulimwenguni katika wilaya ya Nakasongola, ambapo matumizi ya teknolojia yamepewa kipaumbele. Wataalamu washauri sasa kwamba huduma za maabara zimeongezewa nguvu zaidi ili kufanya vipimo vya mapema kuhusu wadudu kuenea au kuambukizwa zaidi kwa wadudu, kwa mifugo. Hata hivyo, ilibainika wazi kwamba katika wilaya ya Nakasongola iliyo na takribani mifugo 296,000 ina maabara moja tu wilayani humo, jambo ambalo linatia dosari kubwa katika mustakabali wa mifugo hiyo. Chama cha upinzani cha FDC kimetoa mpango wake wa kutekeleza mipango mbalimbali katika miaka 5 ijayo ili kuafikia malengo yake kama chama. Haya yamesemwa na mwenyekiti wa chama hicho Daktari Amuriat katika makao makuu ya chama cha FDC Najjanankumbi hapa mjini Kampala, ambapo walikuwa wanazindua mpango huo ambao utagharimu miaka 5 ya utekelezaji.
Chairman, yeah, chairman. Our great chairman is signing. Vice President Central, Lodi. Deputy Chairman, Deputy President, yes, Deputy Chairman. Lord Mayor, Lukwago Areas. Vice Chairperson, Proscovia Salamu Sumba. Vice Chairman, Western. Honorable.
It is going to be a tool to build brotherhood between all of us as members of the same family. This too is going to be a tool that will guide us in how we work with the others. Sure accountability of all elected leaders, both within the party and those in government. If this strategic direction or objective is followed meticulously, issues of accountability or lack of accountability will be history or no. A robust electoral infrastructure to compete, win, and defend our victory. Nitty-gritty of getting into an election, including the preparations for any election, is contained under that strategic objective.
Kongamano la uzinduzi wa mashirika na uwekezaji litaanza tarehe 29 hadi tarehe 30 mwezi wa Novemba mwaka huu. Kongamano hilo limeandaliwa na Wizara ya Fedha na washikadau watapewa nafasi ya kuangazia masuala mbalimbali yanayoathiri sekta hiyo na jinsi ya kuiendeleza zaidi katika siku za halafu.
Conference will run under the theme Drivers for Sustainable Microfinance and Savings Groups in Uganda. And objectively, we want to achieve the following. We intend to disseminate the findings of the National Saving Groups Policy Framework Study. We intend to discuss and disseminate information on key government flagship microfinance programs such as the Emyooga and Parish Development Model. Number three, we intend to institutionalize and the social and economic empowerment of vulnerable communities through applying environment, social, and governance principles to microfinance and saving groups.
President has been very keen On the Emyooga and the parish development model to ensure that money goes out to the ordinary people. In fact, if I'm not mistaken, he does not wish to see ordinary banks into this process. He wishes to see, I think, Post Bank and our microfinance institutions, helping these people to transform society.
We are here to stabilize the economy. To start our economy right now, whether we like it or not, Professor Balunywa has said it. It is the biggest, and the biggest is microfinance. That is what we have right now. If our people have spoken, government has responded. We only need a regulator to see, are you doing what we are expected to do? Is everything moving right? And so the regulator has reason to be there with you to see what is happening.
Unaendelea kutupokea kutoka shirika la UBC, kituo nambari 1 kinachokupa habari katika lugha ya Kiswahili. Mimi na meza kopo la maziwa. Wewe tarajia tu mengine mengi zaidi tukirejea. Talikuja na mgeni ili tuchambue kombe la ulimwengu.
Welcome to Friends Stadium. Everybody's ready. Wait a second, not everybody. Come on, dude. It's the FIFA World Cup. You're going to lose your seat, the ritual seat, the lucky one. Losing more than a seat, your team is going to lose. Where are you, dude? The match is about to start. Your friends won't hold out much longer. Excuse me, excuse me. Finally, everything is in the right place. Hey, other hand. And you, do you have everything you need to believe?
It's Freaky Friday from Airtel. Buy or gift. Buy or gift.
Get freaky too! Dial *149*10# to load a Freaky Friday bundle for you to enjoy the best offers on voice and data.
To buy a bundle for friends and family, dial *149*10*5#. Freaky Friday with Airtel. Buy or gift a bundle today. Dial *149*10# to get started. Airtel, the smartphone network.
The Ministry of Health informs the public that there are confirmed cases of Ebola in Uganda. We, however, urge the public not to panic as the situation is being managed. The Ministry of Health further reminds the public to be on the lookout for any persons who may show signs and symptoms of Ebola. These include high body temperature, abdominal pains, diarrhea, vomiting, bleeding from the body openings such as the nose, eyes, and mouth. Please inform the nearest health worker immediately if you see anyone with these signs and symptoms. To prevent Ebola from spreading further, please take the following preventive measures: regular washing of hands with water and soap, avoid handshaking and hugging, avoiding any contact with any suspected Ebola patients. Any person who dies suddenly should not be buried but reported to the nearest health worker or LC1 immediately. For further information, please call the Ministry of Health toll-free number on 0800 100 066 or send a free SMS to your report on 8500. This message is from the Ministry of Health with support from UNICEF and World Health Organization.
Nilivyokuahidi mtazamaji, sisi tunaahidi na kutimiza. Ni muda wa taarifa zaidi ambapo sasa hivi nimempokea mgeni wetu. Mgeni ameshafika na yuko hapa moja kwa moja kutoka jiji la Kampala, shirika la UBC. Ni Dennis Goa. Karibu Dennis.
Asante sana, asante sana.
Kombe la dunia linaendelea.
Ndio kabisa.
Je, kufikia sasa linaendelea kulingana na matumaini yako au mambo yameanza kukuendea visivyo?
Nitasema kwamba wakati huu kombe mambo ukiangalia nchi zile ambazo tunajua kwamba zimejikimu ama Ni kwamba ukiangalia kwa historia huwa wanashinda, wana wachezaji wazuri.
Naam.
Wengi wetu tumekuwa na matarajio makubwa, lakini ukiangalia ni kwamba ukitizama mechi kama vile vile kama Ghana na Portugal, kama ulitizama uliona kwamba kulikuwa na uwezo wa Ghana kushinda.
Naam. Kushinda ni kweli.
Na ukiangalia kama mechi ya Saudi Arabia, nitasema Saudi Arabia ambayo ni timu ambayo mimi mwenyewe naienzi sana, mimi mmoja wale supporters wa Saudi Arabia, anadhani kwamba sisi tuko sawa kabisa, lakini sio ni nchi za Afrika.
Naienzi sana. Naam.
Najua sisi kama Afrika tutasema kwamba tuna support timu zote ambazo ni za Kiafrika kule ya.
Naam. Za Kiafrika. Na hiyo labda kwa kiasi kikubwa labda tutarujia hiyo kwa Qatar ndio wenyeji.
Unaona ndio
Hii inaashiria nini katika maandalizi yao kuchapwa wakiwa nyumbani katika mechi ya kwanza? Hata leo tumeona wamelambishwa sakafu.
na kichapo cha Qatar hakijakwisha bado, wataendelea kutandikwa ya.
Wataendelea kuchapwa.
Unajua ni kwamba mechi mpira imezidi kukua ya, na unagundua ni kwamba huwezi ukatarajia kushinda mechi kama hujajitayarisha.
Naam. Naam.
Unaona, ni kana kwamba ukiangalia wachezaji wa Qatar wote wanacheza ni kama wanacheza ligi yao ya nyumbani ya friendly match, lakini unaangalia timu zimeenda pale, wachezaji wameenda pale kutafuta maklabu, wengine hapo wana clubs kubwa.
Ya nyumbani. Friendly match. Naam.
So unaangalia ni kwamba hata Qatar wenyewe, unaangalia fans wao wenyewe ni kama hawajafurahia.
Naam.
Umeangalia wamechapwa nadhani 3-1 muda mfupi ambao umekwisha.
Hata Ecuador iliwachapa 2 nunge.
Ecuador, na unajua Ecuador ilikuwa iwashinda hata bao 6, ni ile walikuwa na bahati tu, lakini na inaenda katika, tunafahamu kwamba Qatar ndio host ama ni wao ndio ambao wana ndio host, ndio wenyeji na walifika pale kwa sababu ya uwezo wao wa kuandaa kombe la dunia, sio kana kwamba walishinda mechi jinsi nchi zingine zilipigana ya kandaa no.
Naam. Naam. Ndio host kweli, ni wenyeji wa michezo hii. Walikuwa tu na uwezo wa kuandaa, lakini sio uwezo wa kushinda.
No.
Na nafikiri ndio wanasema kwamba mtu anakuwa na ile umuhimu wa kinyumbani, home benefit.
Hawezi kwa kinyumbani, ndio
Lakini sasa Qatar ni kama hawajaonyesha hata kidogo, hata vibaya vibaya kwamba wako nyumbani.
yeah. Afadhali wamepata bao moja, nadhani mchezaji huyo amefunga bao moja.
Naam.
Wao nadhani walikuwa watarajii hata kushinda hata kidogo. Yaani hata hawakutarajia hata kupata bao moja, lakini wamepata moja, wanaweza ondoka na hiyo bao moja ya kujiondoa jasho.
Ni nani wamejaribu ya kujiondoa jasho. Mechi ya jana kati ya Ghana na Portugal.
Mechi ya jana naona ni kwamba
Kwa maoni yako unahisi kwamba kulikuwa na fairness, haki ilikuwepo?
ukizungumza kama umekuwa na tumekuwa tukiifuatilia, unapata kwamba watu wengi wanaona kwamba Ghana
Naam. Walionewa.
walionewa.
Ni kweli.
Na unajua kwa kuonewa kwa mpira si mara ya kwanza, hutendeka mara nyingi.
Naam.
Kama unavyojua, kama Edwin umekuwa ukifuatilia mpira soka haswa, ni kwamba kuna wakati mwingine kuna kuwekwa na fununu kwamba mechi imenunuliwa, refari amenunuliwa.
Yep.
Siwezi nikasema kwamba refari wa jana amenunuliwa ama teknolojia na vitu kama hivyo, lakini nadhani ni kwamba kama ingekuwa mbaya kabisa, Ghana wangepata suluhu.
Amenunuliwa. Naam. Ni kweli. Na labda kutokana na yale ambayo tuliona 2-3, inaashiria nini katika mustakabali wa timu ya Ghana?
Ingekuwa yeah. Inaashiria kwamba unajua wale ni mababe wa mpira ama soka Afrika, humu nje Afrika, na inaonyesha kwamba na uzuri wao ni kwamba ukiona jinsi unaona ukiangalia mechi yao wanacheza vizuri sana, na ni kwa sababu ya kitu kimoja, wachezaji wao wengi wanacheza nje.
Naam. Wako kwenye vilabu
Na kwa sababu wanacheza nje, wanacheza Europa, wanacheza wapi, wanacheza Marekani. So unapata wana uwezo wa kupata vifaa na vitu vyote vya kufanya mazoezi ambavyo ni vya hali ya juu na ya kimataifa.
ya kimataifa.
So wao wako, tuseme nchi kama Ghana, kama vile Senegali, kama vile Cameroon, ukiangalia wako karibu na uwezo wa kukabiliana na wenzao mababe kama vile Ujerumani, kama vile Urusi, so not Urusi hawako kwenye, kama vile Ujerumani, ukiangalia nchi kama Spain,
Na hizi timu zingine za kimataifa. Na labda kwa haraka zaidi katika hii kiwango cha A ama group A, naona sasa wameanza raundi ya pili na ambayo leo Senegali wameongoza.
ndio. Ndio.
Unaona uwezekano wa Senegali kushinda Ghana watakapokutana?
Hiyo itategemea kwa hiyo ni sio Senegali na Ghana. Senegali itacheza na Netherlands ambayo inaitwa nini, mara nyingi wanasema Wadachi ama vitu kama hivyo jina, ama kuna jina ambayo ya Kiswahili ambayo nchi ya ni Uholanzi nadhani ya Netherlands.
Oh, I mean, Senegal itacheza naam. Naam. Uholanzi, ya?
Wale ni mababe wa mpira. Kumbuka wale wamefika katika fainali mara tatu wakashindwa mara tatu. So Senegal imeshinda sasa hivi imeshinda na mabao 3-1. So inawapa motisha. Ni kwamba motisha, ukienda kwenye ile mechi unaona kwamba uendi na uoga kwamba naweza nikashindwa, but unaingia kwenye ile mechi ukijua kwamba mechi ambayo nimeicheza ya hivi majuzi nimeshinda.
Inawapa motisha.
Sasa nina uwezo pia wa kushinda hii.
Wa kushinda hii nyingine.
Alafu mechi katika World Cup hii pia imekuwepo na bahati.
Ni kweli.
Iran pia imeshinda leo. Na ilipiga Wales, na unajua Wales ni nchi moja ambayo imekuwa ki sport ya.
Nakumbuka tulipofanya mjadala wa aina hii wiki jana kabla waanze, tuliangalia kwamba Senegali huenda watakuwa na maumivu sana kwa sababu ya ukosefu wa mchezaji wao ambaye yuko mapumzikoni.
Ndio.
Lakini sidhani kama wanaonyesha pengo lolote kufikia sasa.
Unajua wakati mwingine mimi huambia watu, unajua binadamu kuna vitu, unajua wakati mmoja mtu mmoja labda lazima aondoke ndio mwingine apate nafasi. Mara nyingi unapata kwa sababu yule ni mbabe wa mpira, yule bwana Mane, inakuwa kwamba Nyachwara hawezi akacheza.
Mane ya.
Lakini haimaanishi kwamba Nyachwara hajui kucheza mpira.
Kumbe ni ukosefu wa nafasi. Yeah.
Unapata Nyachwara labda ndio anaongoza katika ligi ya Europa kama ambaye amefunga mabao mengi kabisa.
Naam. Ni kweli.
Lakini tatizo ni kwamba nani kama vile Ronaldo, nani kama Ronaldo, mchezaji yupi mwingine ataanza mbele yake?
Watawacha yule.
So ndio pengo haionekani kabisa, lakini wakizidi kusonga mbele ndio pengo itaonekana, kwa sababu unajua yule jamaa unajua ni mchezaji bora namba 2 dunia mzima.
Naam. Mataifa. Ni kweli.
Hakuna timu ambayo itasema kwamba inasema kwamba wakishindwa watasema tulishindwa kwa sababu fulani wa fulani hakuwepo.
Alikosefu. Wakishinda watasema tulipata nafasi.
Watasema tumepata nafasi.
Ni kweli. Na la mwisho labda tunajua kwamba mataifa ya Kiafrika yanaangalia au yameweka kibao mbele timu zote za Afrika.
Ndio.
Wakati inacheza hata hapo Uganda tunasema timu yetu ya Kiafrika inacheza.
Ndio.
Hii inaashiria nini kama mojawapo ya majukumu ya mpira katika kuleta umoja wa mataifa?
Nadhani kwamba kama unakumbuka, kitu ya kwanza nikijibu kwa upesi ni kwamba inatuonyesha kwa mara ya saizi Afrika nzima, timu ya Afrika ikiwa pale, ikiwa Tunisia, wale wanajua Tunisia, Morocco, kule juu Egypt, wao husema kwamba hao ni Waarabu.
Ni sisi.
Lakini wakati Tunisia iko inacheza, sisi wote tuna support Tunisia kwa sababu tunajua wanapatikana katika map ya Afrika.
Naam. Ya Afrika.
So hivyo basi huwezi ukasema unatoka kwingine. So sisi imetuleta kwa umoja. Kabla sijaingia hapa kwenye studio, kuna jamaa alikuwa anasema mbona unasherehekea Senegal imeshinda? Nikamwambia Senegal timu ya Afrika.
Ya Afrika.
Akasema sio wewe unafaa usupport Uganda. Nikamwambia sisi wote wa Afrika.
Naam.
Lakini ni kitu cha muhimu. Labda cha mwisho nakusema kwa mtu kama mimi. Mimi mbona uliniuliza na support timu ngapi mapema, nikasema Saudi Arabia. Na unajua ni kwa nini?
Naam.
Sisi watu wa Saudi Arabia tushamaliza mechi. Sisi World Cup tuliingia tukashinda mechi moja, tukashinda Argentina.
Sasa
Sasa tukafunga mchezo.
itabidi waanze kuzoea kushindwa kwa sababu Waswahili pia wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani.
Si mshindani.
Na labda kwa ushauri wa mwisho kabisa utawaambia nini mafans wanaofuatilia kombe la ulimwengu wajibike vipi wakati huu wanaposherehekea mpira?
Nawaambia mimi mafans huwa wanasema, najua kuna kitu kimoja ambacho kinafanyika sana, inaitwa betting. Betting, wakati kama ni mmoja ambao unaweka pesa katika mechi, hebu inabidi umekuwa, inabidi kuwe very very, kwa kimombo very careful, kwa sababu jinsi mechi inavyokwenda unaweza ukapoteza hela nyingi sana.
Naam.
Alafu hebu tuone mechi na amani.
Naam.
Unajua amani ya sote, hebu tukue na ile umoja kama Waafrika.
Sisi wote ni washindi.
Sisi wote ni washindi.
Asante sana Dennis. Umesikia basi ndugu mtazamaji, Dennis Goa amekwambia kwamba unaposherehekea kombe la ulimwengu kuwa na amani, tulia kabisa, huwe na usalama, usije ukajisahau kwa sababu mpira unakuja na utaisha. Ni hayo tu kwa leo. Endelea kutegea UBC, shirika nambari 1 linalokuletea habari kemkem na michezo yote ya kombe la dunia inapochibuka katika maeneo mbalimbali. Sasa nakuachia hapo kwa leo, lakini kabla niondoke nakuletea tena muktasari. Washa wa mabadiliko ya kawi na uchambujaji umefanyika hapa mjini Kampala. Waziri wa huduma za umma amehakikishia wawekezaji msaada wa serikali. Na wito umetolewa kwa umma kuongeza huduma kwenye huduma samani za maabara. Mswahili anasema kwamba kilicho na mwanzo kina mwisho. Tumefika mwisho wa habari. Hadi hapo kesho. Mimi ni Edwin Nyachwara Mubegi.
President Karibuni kwa utabiri ya hali ya hewa. Mtangazaji naitwa Kutesa Milly. Habari ya jioni. Bado kuna vipindi vya mvua kunyesha pamoja na radi sehemu za kusini la nchi yetu, lakini bado sehemu za kaskazini na kwamba vipindi vya mvua vimepunguka sana na vipindi vya jua kuchomoza pamoja na mawingu vimeendelea mbele sehemu za kaskazini. Tukiangalia kwa salamu la sera tunaona kwamba mkanda ya mvua imesukuma kurudi sehemu za kusini la nchi yetu kwa ajili ya sindikizo la jua limekaa hapa kwa kusukuma vipindi vya mkanda mvua kurudi sehemu za kusini la nchi yetu. Ndio vipindi vya mvua tunaona kwamba vimepunguka sehemu za kaskazini na kurudi sehemu za kusini la nchi yetu. Kesho asubuhi tajua kwamba vipindi vya mvua kunyesha pamoja na radi hapa kuzunguka ziwa la Victoria kurudi sehemu za magharibi, lakini sehemu za kaskazini tunaona kwamba inaenda kuamka na vipindi vya jua kuchomoza na mchanganyiko la mawingu. Bado na kwamba mambo yatabalika sana sehemu za kusini, najua kupata vipindi vya mvua ya lashalasha, lakini sehemu za kaskazini kurudi sehemu za Karamoja, labda sehemu za mbali wanayoenda kuwa na vipindi vya jua kuchomoza na mchanganyiko la mawingu. Joto la juu tajua kufika 31 sehemu za Karamoja, 30 sehemu za kaskazini la nchi yetu, kuzunguka ziwa la Victoria katikati ya 27 mjini nchi yetu Kampala na 29 milima ya Kawe, na kwamba bado joto iko chini kwa 24. Mwenye anataka kutoka na nchi yetu kutembelea miji kadhaa duniani kuelezea kwamba Doha mwenye sehemu za anaenda mbele wanatarajiwa kuwa na vipindi vya jua kuchomoza sana na joto kufika 28, lakini Washington DC na Po pamoja wanaenda kuwa na vipindi vya jua kuchomoza na joto kufika 15, lakini Cairo na London wanaenda kuwa na vipindi vya mawingu na joto kufika 22 sehemu za Cairo, 12 sehemu za London. Asante sana kunitazama, naitwa Kutesa Milly, tuonane kesho.